Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tukiendelea na darsa zetu za baada dhuhuri, ikiwa tumeanza kitabu hiki ambacho kwamba kinazungumzia masala ya salatul musafir. Jana tulitaja nubdha kuhusu masala ya salatul musafir, tukataja nukta kadhaa ambazo kwamba ni muhimu sana kwa kila Muislamu azifahamu. Kupitia kwa maombi ya baadhi ya ndugu ambao wametaka turegelee tena ule mukaddima tulio utanguliza jana, na ni haki uombwe kurejelewa tena kwa sababu ya uzito wake na kwa sababu ya umuhimu wake, kwa namna ambayo lau tutafahamu mukaddima huu ambao tuliotoa jana, na inshallah leo tutaurejelea tena japo kwa mukhtasaria. Tukifahamu nukta hizo, basi inatosha kwamba wewe umechukua mada kamili ya salatul musafir. Pengine isiwe ni 100%, lakini itakuwa ni percentage kubwa ya masala yanayofungamana na salatul musafir utakuwa umeyapata. Katika mazungumzo tulizungumza jana, tulisema kwamba kitu muhimu ambacho kwamba ni lazima Muislamu akifahamu katika masala ya kutumia ruhusa za safari, kama kupunguza swala, kama kuchanganya swala, kama kula katika safari, ni lazima ufahamu kwamba kutumia ruhusa kama zile ni mpaka uitwe wewe ni msafiri. Kutumia ruhusa za safari ni mpaka wewe uitwe kwamba ni msafiri. Taib, tukasema kwamba mtu kuitwa msafiri anaitwa msafiri kwa pande mbili. Kuna mtu ambaye kwamba anaitwa ni msafiri lakini ni msafiri Kiswahili, lakini kuna na mtu ambaye kwamba vile vile anaitwa msafiri ambaye ni msafiri wa kisheria ya Kiislamu. Msafiri wa Kiswahili ni yule ambaye kwamba leo akilala usiku analala kwamba yeye inshallah mimi kesho watoto wangu nitasafiri, nitakwenda Mombasa, nitakwenda Tanzania, nitakwenda Zanzibar. Basi pale pale wale watu wa nyumbani wajua huyu fulani ni nini? Ni msafiri. Ukiamka asubuhi watu wa kushughulikia kama nani? Kama msafiri. Lakini usisahau kwamba wewe ni msafiri wa Kiswahili. Isipokuwa kitu ambacho kwamba ni lazima ukifahamu kwamba msafiri wewe ambaye kwamba ni msafiri wa Kiswahili hujafaa hapo kwa kuitwa msafiri kutumia nafasi au kutumia ruhusa za safari. Anayetumia ruhusa za safari siye msafiri wa Kiswahili, bali anayetumia ruhusa za safari ni msafiri wa sheria. Taib, msafiri wa sheria ni gani? Msafiri wa sheria ni yule ambaye kwamba ameanza kuondoka mjini kwake mpaka akafikia mahala ambayo ndiyo mpaka wa mji wake, akatoka kuingia katika mpaka mwingine. Kwa hiyo huyu ndiye sasa anaitwa kwamba ni msafiri shar'an katika sheria ya Kiislamu. Kwa hivyo huyu ndiye anayefaa kutumia ruhusa za safari kutoka hapo baada ya kutoka katika mpaka wa mji wake. Lakini sio asubuhi mama au mtoto au baba amelala na nia ya kusafiri, akiamka tu asubuhi Yeye aanza kuswali. Tukasema kwamba wengine huswali akaanza kuswali ile asubuhi, akaswali na dhuhuri pale pale, akaswali na alasiri pale pale, na magharibi pale pale, na ishai pale pale. Akiulizwa, boss, kwema? Asema ni kwema sana, mimi ni msafiri leo, ndio maana naswali hivi. Huyo afaa kumpigia takbira zake nne kabla hajakata roho. Manake kuna watu hupigiwa takbira nne wakiwa wamekufa, isipokuwa kuna watu ambao kwamba wamekufa na wao wako hai, ndio wale tunaoambiwa kwamba yudhannu min al-ahyai wa huwa adimu. Kuna watu watarajia au wadhania kwamba wao wako hai, kumbe wao ni maiti na watembea. Ulisikia wapi swala ya safari ikaswaliwa kutoka swala ya asubuhi mpaka ishai kifurushi kimoja zote? Hakuna swala hiyo. Swala za safari zina mpangilio wake, tutakuja kuelezea kama tulivyoeleza jana. Haya, ikiwa mama hajafaa kutumia ruhusa za safari, bado yuko nyumbani, ushaingia katika basi au ushaingia katika gari ama ushaingia katika jahazi, je, aanze kula pale pale? La, bado hujafaa pia kutumia ruhusa za safari ati ushapanda basi ama umepanda gari, gari imeondoka, ama umepanda jahazi, jahazi imeondoka, bado hujafaa kutumia ruhusa ya safari. Ehe, ni mpaka wakati gani? Pale utakapoona kwamba sasa ushatoka katika mpaka wa mji ulioko. Kila mji inao mipaka yake ya kijiografia, kila mji unajulikaniwa mpaka wake wa kisheria, ya kikanuni, ya kinchi. Kwa hiyo ukishatoka katika mpaka wa mji wako, hapo ndio ruhusa yako ya kutumia safari ya nini yaanza. Tayib, swala zinazo ingia katika salatul musafir, tulieleza jana kwamba swala zinazoingia katika salatul musafir ni swala nne. Ni swala ya dhuhuri na alasri na magharibi na ishai. Swala zinazoingia katika salatul musafir ni swala ngapi? Nne, ambazo in totally swala zote ni ngapi? Tano. Kwa hiyo swala ambazo kwamba zinaingia katika masala ya salatul musafir ni swala nne, ambayo ni adhuhuri na alasri na maghrib na ishai. Salatul fajri haihusiani na masala ya safari kwa namna yoyote, kama tutakavyoeleza. Kwa maana salatul fajri hii haikadimishwi wala haiakhirishwi wala haikusuriwi. Salatu subhi ama salatul fajri haina kasri. Huwezi ukasema leo nachapa alfajiri kasri, maanake waswali ngapi? Moja, hakuna. Kama tutakavyoeleza vile vile, na maghribi nayo haingii katika kasri. Huwezi ukasema na swali salatul maghribi leo kasran, waswali ngapi? 1.5. Hakuna salatul maghrib raka moja na nusu. Kwa hiyo salatu subhi haihusiani na salatul musafir. Salatul maghrib inahusiana na salatul musafir katika takdim na taakhir, lakini katika kasri haipo. Tulisema jana kuna wengi katika Waislamu wanafanya wasichokisema na wanasema wasichokifanya katika masala ya salatul musafir. Jamaa kwambia mimi leo nataka kuswali kasri. Ehe, haya swali kasri. Wewe umekaa pale umwangalia yeye swali kasri, ameswali adhuhuri raka zake nne, kisha ameinuka amechapa na alasri raka ngapi? Nne. Akija ambia boss, wewe si umeniambia waswali kasri? Si nimeswali kasri, nimeswali adhuhuri na alasiri. Mswali ngapi ngapi? Si ni swala na swali nne nne. Sasa kasri yako iko wapi? Kasri maana yake, alqasru maana yake ni kupunguza. Kwa hiyo katika mustalahat za salatul musafir kuna mustalah aina mbili, au kuna mustalah tatu katika mbili, 3 in 2. Kuna mustalah tatu katika mustalah mbili. Mustalah mbili ni kasri na nini na jamii. Ndani ya jamii kuna mustalaha zingine mbili ambao kwamba ni takdim na taakhir. Kwa hiyo ukisema kasri ni kwamba wapunguza, na maana ya kupunguza tulisema jana, maana ya kupunguza katika sheria ya salatul musafir ni kuswali swala ya rakaa nne ukaiswali rakaa mbili. Kuswali Swala iliyokuwa na raka nne ukaipunguza ukaiswali raka ngapi? Mbili. Hiyo ndio kasri la ghair, hakuna kitu kingine zaidi ya hapo. Kwa hiyo swala zenye raka nne katika swala tano ni ngapi? Ni tatu. Swala zilizokuwa na raka nne katika swala tano ni swala tatu, ambayo ni dhuhuri na alasri na isha. Hizi ndizo swala zilizokuwa na raka nne. Kwa maana hiyo, hizi ndizo swala zinazopunguzwa. Ama asubuhi haipunguzwi, ama maghrib vile vile haipunguzwi, ambapo asubuhi kama tulivyosema haingii katika swala za msafiri kwa namna yoyote. Ndio wale ambao kwamba huja akaswali asubuhi kisha akainuka akaswali na dhuhuri akaswali na magharibi na alasri na ishai zote akaswali kwa pamoja. Kuna kisa gani hapa? Asema mimi ni msafiri leo. Hapo kuna ujahili mara mbili. Ujahili wa kwanza ni kwamba yeye bado yuko nyumbani kwake yuwaswali swala za safari. Tangu lini swala za safari kuswaliwa nyumbani kwako? Hiyo ni moja. Pili, amechukua swala zote tano amezikunja kunja kifurushi kimoja ameziswali salatul musafir. Huo ni ujahili wa pili. Salatul musafir zina namna zake, ambapo kukusuru ni kama tulivyosema ni kupunguza, kuswali ya dhuhuri raka mbili, kuswali alasri raka mbili, kuswali ishai raka mbili. Kisha kuna jamii ambao kwamba ni kukusanya. Kukusanya ni mara mbili, kuna kukusanya ya kutanguliza na kuna kukusanya ya kuchelewesha. Salatu dhuhuri huswaliwa pamoja na alasiri kwa namna yoyote, hizo ni mbili peke yake. Na salatu maghrib huswaliwa pamoja na salatu ishai kwa mara mbili, hizo ni mbili peke yake, kwa moja katika njia mbili. Imma taqdim. Taqdim ni kuswali swala ya pili katika swala ya kwanza. Maana ya taqdim ni kufanya nini? Kutanguliza. Maana ya taqdim ni kutanguliza. Kwa hiyo taqdim ni kuswali swala ya pili katika swala ya mwanzo, yani al-asri fi adh-dhuhri ama al-isha fi al-maghrib. Hiyo ndio maana ya taqdim ambayo Kiswahili ni kutanguliza. Ama vile vile namna ya pili ya kukusanya ni kuakhirisha. Kuakhirisha maana yake ni kuchelewesha. Kuchelewesha ni kuiacha swala ya kwanza uende uiswali katika swala ya pili. Mathalan, kuchukua adhuhuri wakati wake wewe ukalala. Bwana, mbona mswali wewe? Sema mimi ni msafiri. Ehe, sasa sema mimi nafanya jamii. Mimi nafanya jamii au nafanya jamii na kasri. Tuache hiyo, tutakuja kueleza. Mimi nafanya jamii. Kwa mtu msomi ukimwambia mimi ni msafiri wakati wa swala, hata hana haja ya kuuliza maswala mengi. Bwana, twende tukaswala dhuhuri. Ah, mimi ni msafiri. Ashafahamu kwamba wewe wafanya nini? Waakhirisha, wafanya jamaa taakhir, kuchanganya ya kuchelewesha. Umefahamu? Kwa hiyo maana ya taakhir ni kuiacha swala ya kwanza uende ukaiswali katika swala ya pili, ambayo imma ni adhuhuri katika alasri ama ni magharibi, uiache ukaiswali ishai. Hiyo ndiyo maana ya taakhir. Swala ambazo kwamba zinashikanishwa ni swala aina mbili, ni swala ya dhuhuri na alasri, hakuna nyingine, na swala magharibi na ishai, hakuna nyingine. Leo utakuta mtu kama tulivyosema, mtu aswali alfajiri akaswali na dhuhuri kabisa, ama aswali pamoja na swala zingine zote tano. Ama mathalan umwone mtu wakati wa alasiri yeye hakuswali, bwana, mimi nimekuona ukiswali, ama sikukuona mimi kuswali nini adhuhuri, na sahihi alasri wanaambia ni msafiri, ina maana utafanya nini? Akwambia mimi adhuhuri niliswali, hii alasiri ndio usiswali kwa sababu mimi ni msafiri. Ehe, mbona huswali alasri kwa sababu wewe ni msafiri, utafanya nini? Asema nitaichelewesha alasiri nikaswali wapi? Magharibi. Huu ni ukatuni vile vile. Alasiri haicheleweshwi, alasiri hutangulizwa. Tumefahamiana? Na dhuhuri vile vile haitangulizwi, dhuhuri hucheleweshwa. Swala ni mbili, moja inakubali taakhir, moja inakubali takdim. Dhuhuri inakubali taakhir, kucheleweshwa kwenda kuswaliwa wakati wa alasri, na alasri inakubali takdim, ije iswaliwe wakati gani? Wa dhuhuri. Lakini adhuhuri haitangulizwi wala alasri haicheleweshwi. Tuko pamoja? Vile vile katika maghrib na isha, maghrib hucheleweshwa ikaswaliwa wapi? Ikaswaliwe isha, wala maghrib haitangulizwi.
Maana yake huwezi ukasema sahi na swali alasiri nisimame ni swali na nini? Ni swali na magharibi kabisa. Magharibi haitangulizwi, lakini magharibi hucheleweshwa, utaiacha uende ukaswali wapi? Ishai. Vile vile ishai hutangulizwa, maana yake unaweza ukaiswali wapi? Magharibi. Lakini ishai haicheleweshwi. Huwezi ukasema bana mimi nalala, mbona walala? Mimi ni msafiri. Kwa maana hiyo naichelewesha ishai nikaiswali wapi? Alfajiri kesho. Hakuna swala hizo. Kwa hiyo hii ni nubdha ya kulingamana na swala za safari ambazo wengi wanachanganya, wanaboronga ama wanakoroga. Kitu ambacho kwamba ni muhimu lazima tufahamu haswa katika mustalahat zetu ni tufahamu maana ya kasri ni nini na maana ya jam'i ni nini. Unaweza ukafanya kasri. Kasri maana yake ni kupunguza bila ya kufanya jam'i. Jam'i maana yake ni kuchanganya. Na unaweza ukachanganya zote ukafanya kasri na jam'i. Hii kuchanganya nilotamka sahihi ni kuchanganya hizi mustalahati, ukachanganya jam'i na ukachanganya kasri, zote ukazifanya katika swala moja. Mathalan, wakati wa dhuhuri umefika, kwamba bwana twende tukaswali, wasema mimi ni msafiri. Marhaba, kwa mtu ambaye kwamba ni msomi ashakuelewa kwamba wewe umeakhirisha. Ikifika al-asri wewe ni lazima uswali, kwa sababu al-asri haifanyi nini? Haicheleweshi. Na wewe adhuhuri hukufanya nini? Hukuswali. Sasa ina maana lazima ufanye nini? Uswali. Haya, sasa katika kuswali kwako, je, naweza kufanya kasri peke yake ama naweza kufanya jamii peke yake ama naweza kufanya zote pamoja? Tunasema ukitaka utafanya jamii peke yake, uchukue adhuhuri uende ukaiswali al-asri nne nne, hiyo ni jamii. Jamii maana yake nini? Ni kukusanya. Umekusanya swala mbili umeziswali pamoja. Imma uchukue adhuhuri uswali al-asri ama uitangulize al-asri uswali katika dhuhuri, hiyo inaitwa ni jamii. Ama vile vile unaweza ukafanya kasri peke yake bila ya jamii. Maana yake nini? Ni adhuhuri uiswali kwa wakati wake na al-asri uiswali kwa wakati wake, lakini umefanya kasri peke yake, ni kwamba adhuhuri umeiswali raka ngapi? Mbili, na al-asri ukifika umeswali ngapi? Mbili. Hiyo inaitwa ni kasri peke yake. Ya tatu ni kwamba wewe uzichanganye zote ruhusa zako za safari, uzichanganye zote. Ruhusa ni ngapi? Mbili, kasri na jam'i. Useme mimi nafanya jam'i na nafanya kasri pamoja. Adhuhuri wakati watu wakiswali, wewe umeacha hukuswali, mimi nafanya nini? Mimi nafanya salatul musafir. Ikifika wakati wa kuswali kule, ukaswali adhuhuri na alasri pamoja, hiyo ni jam'i, na adhuhuri pale pale ukaiswali raka mbili na alasri ukaiswali raka mbili, wewe umefanya kasri na jam'i pamoja. Tuko pamoja? Kwa hiyo kasri na jam'i zote ni ruhusa za safari, lakini unaweza ukaziacha zote, unaweza ukazifanya zote, unaweza ukafanya moja ukaacha moja. Hapo ndipo palipo na matatizo, wengi katika Waislamu hawafahamu. Watu wengi wanashindwa kufahamu vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa khulasatul qawl ni kwamba kasri maana yake ni kupunguza swala ya raka nne kuiswali raka mbili. Jam'i maana yake ni kukusanya kwa Kiswahili. Maana ya kukusanya ni kukusanya swala mbili ukaziswali pamoja. Kukusanya ni sampuli mbili. Kuna kukusanya ya kutanguliza ambayo ni kuiswali swala ya pili katika wakati wa swala ya kwanza, kama al-asri ukaiswali adhuhuri na isha ukaiswali magharibi. Hiyo ni kukusanya ya kutanguliza. Kukusanya ya pili ni kukusanya ya kuchelewesha, yani swala ya kwanza ukaiswali katika swala ya pili, kama adhuhuri kwenda kuiswali katika al-asri na magharibi kwenda kuiswali katika ishai. Hiyo ndiyo khulasa ya masala ya salatul musafir. Ukishika hapo, yanayokuja yote yatakuwa ni sahali kwako. Kwa hiyo huo ni mukaddima ambao tuliutoa jana, ambao tumeomba vile vile tuutoe tena leo, na nataraji wale waliotuomba kurejelea mukaddima kama huo inshallah, wao na hudhuri wote na wazungumzaji kwa pamoja, inshallah tumefaidika kwa pamoja. Tufuatilieni hizi durus za salatul musafiri ili tuweze kufahamu mengi ambayo kwamba yanafungamana na mlango huu. Inshallah kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani tuwe tumemaliza kitabu hiki ambacho kwamba ni Ahkam as-Salat fi Safar. Kitabu hiki tulisema kimetungwa na mwanachuoni wa Pakistan As-Sayyid Al-Habib Muhammad Ilyas Attar Qadiri. Muhammad Ilyas Attar Qadiri ndiye mtunzi Wa kitabu hiki Sheikh Muhammad Ilyas Al-Attar Al-Qadiri hafidhahullah ndiye mwenye kutunga kitabu kama hiki. Mwenyezi Mungu inshallah ampe umri mrefu na siha na afya. Ni katika wanazuoni wakubwa ambao wanatajika katika ulimwengu huu na haraka yake inaonekaniwa ulimwengu mzima. Jana tulisema Said Muhammad Ilyas Al-Qadiri ndiye muassis wa muasasa ya Da'wat Islami. Da'wat Islami ni wale wanaovaa vilemba vya green. Ukiambiwa kilemba cha green, najua ni Da'wat Islami ambao imetungwa au imeanzishwa au imeasisiwa na Sayyid Muhammad Ilyas Al-Attar Al-Qadiri kwa ajili ya kupush da'wa na kuendeza da'wa kwa mipangilio. Jambo lolote ambalo kwamba halina mpangilio huwa haliendi sawa. Said Al-Habib Salim Al-Shatiri, mwanachuoni wa Hadramaut, asema ukimwona mtu yoyote anakwenda bila mpangilio, basi huyo fahamu ni kama gari ambalo kwamba halina brake, wakati wote latarajiwa kufanya nini? Kugonga. Lakini ukiwa na mpangilio, wajua hapa mpahali pa kushika brake utasimama, wajua hapa mpahali pa kukanyaga mafuta utakanyaga. Lakini ikiwa uenda tu nikikanyaga mafuta ni sawa, nikipiga brake ni sawa, maadamu huna nidhamu na huna taratibu, kumbe hata breki wewe hauna. So hizi turuq ambazo kwamba utasikia Qadiri, Shadhili, Alawi, Atari, hizi ni muasasati ambazo kwamba malengo yake ni nidhamu na mpangilio wa kuweza kueneza ad-da'wa al-Muhammadiyya sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo sisikie hawa ni dini nyingine, hawa ni dini nyingine. Hizi zote ni rashfan min al-bahri, gharfan min al-bahri au rashfan min ad-diyami, wa kulluhum min rasulillahi multamisun. Wote malengo ni kueneza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa kila mmoja anatumia mbinu kwa ajili ya kueneza dini kama hii. Mimi nimeonelea mbinu hii ndio itaeneza sunna ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, nafanya maadamu haikhalifu, na huyu mwingine ameona mbinu yake ni hii na yeye anafanya maadamu haikhalifu. Kulluhum min rasulillahi multamisun, wote wanachukua kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, gharfan min albahri au rashfan min ad-diyami wa hakadha. Kwa hiyo tumechukua kitabu chake hichi Sheikh Said Muhammad Ilyas Al-Attar Al-Qadiri, tupate baraka zake inshallah, na Mwenyezi Mungu atupe yale alompa yeye inshallah, kwa haya machache ambayo kwamba yametoka katika kinywa chake na katika kalamu yake, nasi Mwenyezi Mungu atutie katika baraka zao inshallah, tangu yeye na mashaikh wengine wote. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa inna alayhi. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mu'adan ma'suma wa la taj'al minna wala min alhadirin shaqiya wala mahruma birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Swali moja raka nne, ile moja swali raka mbili.
Hilo pia ni swala muhimu.
La kwanza.
Angoje tumalize hilo kwanza. Hilo ni swala muhimu. Tumesema kupunguza na kukusanya. Unaweza ukafanya moja ukaacha moja, au unaweza ukaacha zote, ama unaweza kuchanganya zote ruksa za safari ukazitumia. Hili swala la Sheikh Abu Huraira barakallahu fihi nalo pia ni muhimu. Mimi nimesema na kusuru na kukusanya pamoja. Nimeacha kuswali ya dhuhuri, nitakwenda kuiswali asri, hii ni kukusanya. Kisha nikaenda kule nikaziswali raka mbili mbili, hii ni kufanya nini? Ni kupunguza. Sheikh anasema je, pamoja na kuwa nimekusanya zote kule nimeenda kuziswali alasiri, naweza nikaiswali moja jam'i kasri na nyingine nikaiswali kamili, ama nikikusuru moja lazima nikusuru zote? Umeelewa swali? Tumefahamiana swali? Swala muhimu. Mimi nataka kuswali adhuhuri na alasri, imma jam'u taqdim ama jam'u ta'khir, kwa namna yote. Lakini je, nikiamua kukusuru lazima adhuhuri ni swali mbili na alasri ni swali mbili, ama naweza kufanya vice versa, moja mbili moja nne? Unaweza kufanya utakavyo. Unaweza ukasema hii adhuhuri mimi nitaiswali raka nne. Unajua hikma ya hii rukhsa ni kwamba as-safaru qit'atun minal adhab, safari ni kipande cha nini? Cha adhabu. Kwa hiyo dini yetu ni yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu ametupa hizi rukhsa kwa ajili ya kutusaidia sisi katika kutupa takhfif ya yale madhara au yale mazito ambayo kwamba yanaweza kutupata, kwa kuwa safari ni mzigo kwa mwanadamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaleta takhfif katika adhabu, pata tu ile adhabu ya safari, lakini katika hii swala ambayo mwanadamu anaona ni mzigo, lakini rahma kwake, Lakini Mwenyezi Mungu anakwenda na akili ya kibinadamu. Kwa hiyo hii safari niwapunguzie. Kwa hiyo ukifika mahali pa kuswali sasa, mimi nimechoka kidogo, lakini napenda hizi swali kuziswala, hizi swala kuziswali timamu zote, kuziswali kamili. Wacha kwanza hii ya dhuhuri ni swali raka nne, kisha huko mbele nitaangalia bila afya. Ukasema na swali ya dhuhuri raka nne, takdimu wafanya jamu takdimu. Ukaswali ya dhuhuri raka nne na umenuia kufanya takdimu uswali na alasri. Ukimaliza kuswali ya dhuhuri ukasikia kidogo mwili mchofu mchofu, je, naweza kuswali alasiri raka mbili? Naam, unaweza kuswali alasiri raka mbili. Kwa hiyo haina shida kama wafanya jamu au kwa wafanya kukusanya. Ukitaka swala zote mbili utaziswali nne nne, ukitaka swala zote mbili utaziswali mbili mbili, ukitaka ya kwanza utaswali mbili, ya pili uswali nne, ukitaka ya kwanza utaswali nne, ya pili uswali mbili, zote ni sawa. Nafikiri tumefahamiana hapo. Shukran.
Na anasema ikiwa mimi najua naenda Mombasa nitakaa siku 3, siku 4, sifai kuzuru hiyo.
Hiyo itakuja katika kwa mambo gani unakuwa wewe si msafiri tena, mambo yanayokata safari. Katika mambo yanayokata safari ni kufika katika mji ambao umenuia kukaa zaidi ya siku ngapi? Nne, si siku tatu, ni siku nne. Ukifika katika mji ambao umenuia kukaa ndani yake zaidi ya siku ngapi? Siku nne, wewe safari yako imekatika, ina maana hufai tena kutumia ruhusa za safari. Wanasema siku nne hizi ni siku nne safi, 24 hours times 4. Toa siku ya kuingia na toa siku ya kutoka. Umefahamiana? Kwa mfano wewe umetoka Nairobi usiku, umetoka Nairobi usiku, umeingia Mombasa saa 12. Umefahamiana? Umetoka Ijumaa Nairobi usiku, umeingia Mombasa saa 12 Jumamosi. Tumefahamiana? Jumamosi haihesabiwi katika siku zako nne. Sawa? Kwa hiyo kama utakaa Jumapili na Jumatatu na Jumanne na Jumatano, utaondoka Alhamisi. Umefahamu? Hiyo tuseme hii si ni wiki? Naam, ni wiki. Sisi kama sheria tunataka siku nne safi ambazo kwamba alfajiri yake na magharibi yake zimekuingilia hapo. Tumefahamiana? Kwa hiyo ukitoka hapa Ijumaa ukiingia Mombasa saa 12 ama alfajiri ishaingia, umeingia Mombasa. Kwa hiyo ile Jumamosi haihesabiwi katika siku zako nne. Utaanza kuhesabu Jumapili na Jumatatu na Jumanne na Jumatano. Kama utaondoka Alhamisi, ina maana wewe umekuwa ndani ya Mombasa siku nne safi. Kwa mfano utaondoka Jumatano, wewe umeingia Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, si siku tano? Naam, ni siku tano Kiswahili, lakini kisheria si siku tano. Siku ngapi? Tatu. Ghaira yauma dukhuli wal khuruj, hazihesabiwi siku ya kuingia na siku ya kutoka. Tumefahamiana? Katika siku nne, siku ya kuingia haihesabiwi na siku ya kutoka haihesabiwi. Na
Mimi na safari kwenda Mombasa na ninajua kwamba nikienda kule nitakaa siku 3. Nikishajua kwamba nitakaa siku 3 mimi siwezi kuzuru.
Sasa kuna mambo mawili. Kuna masala ya kutumia ruhusa za safari ukiwa njiani, na kuna masala ya kutumia ruhusa za safari pale mjini unapokwenda. Pale mjini unapokwenda ukifika, hufai kutumia ruhusa za safari, lakini umetoka Nairobi waenda Mombasa, wakati unapokuwa katika barabara ya katikati ya Nairobi na Mombasa, wewe tumia ruhusa za safari zote. Mathalan, wewe uenda Mombasa kwenda kukaa mwezi, ina maana ukifika Mombasa hufai kukusuru. Lakini ukitoka Nairobi, bahati mbaya wewe safari yako Nairobi mpaka Mombasa imechukua siku tatu, siku nne. Sasa mimi nitafanyaje? Zile siku utakazokuwa na masaa utakaokuwa na madakika utakaokuwa katikati ya safari, wewe wafaa kufanya nini? Kutumia ruhusa za safari barabarani. Barabarani always, maadamu safari unayokwenda ni safari ndefu, sharti ya kutumia ruhusa ya safari barabarani ni mahali unapoelekea pawe ni kurefu. Lakini ikiwa umenuia kukaa mwaka mzima unapokwenda na wewe uko barabarani, bado tumia ruhusa ya safari. Sijui kama mahali yako imekuja habibi. Wacha nifafanue mahali pengine shida yako itatatuka. Kuna mtu ambaye kwamba anajua kuwa mimi naenda Mombasa na nitakaa wiki moja, ina maana huyo ni zaidi ya siku ngapi? Siku nne. Tumesema kwamba ukiwa barabarani safarini, wewe utatumia ruhusa za safari, lakini ukiingia katika mpaka wa Mombasa, wewe ruhusa za safari zimekwisha. Sababu ni nini? Ni kwamba umefika katika mji ambao kwamba umenuia kukaa zaidi ya siku nne. Taib, hiyo ni moja.
Pili, mimi naenda Mombasa, utakaa siku ngapi? Bana sijui, itategemea kazi yangu. Umefahamu hapo? Utakaa siku ngapi Mombasa? Bana mimi naenda Mombasa, sijui, itategemea mradi wangu na kazi yangu ninaoiendea. Mimi nataka passport, lakini nimeambiwa passport yangu mpaka niende Mombasa. Kwa hiyo naenda inshallah, na imani kwamba hii passport pengine ndani ya siku mbili itatoka. Ukienda Mombasa umeambiwa bana subiri, wasubiri, subiri, siku 4 zimepita, subiri, wiki imepita, subiri, wiki 2 zimepita, wiki 2 siku 14. Wanasema kwamba kwa mtu ambaye kwamba hajui atakaa muda gani ili apate mradi wake, huyu amepewa ruhusa ya kutumia ruhusa za safari kwa muda wa siku 18. Tumeelewana? Huyu ambaye kwamba hajui kwamba mimi mradi wangu utatimia muda gani, wewe utaendelea kutumia ruhusa za safari mpaka siku 18 zikiisha, siku ya 19 utakaa mtu normal. Tumeelewana? Lakini yule ambaye kwamba ajua mimi naenda Mombasa, naenda kukaa wiki moja, huyo hafai kutumia ruhusa ya safari ndani ya Mombasa, lakini barabarani utatumia. Kwa hiyo hiyo kujua kwako itaathiri ukifika. Tumeelewana? Sio kwamba eti maadamu najua naenda Mombasa kukaa mwezi mzima, basi mimi hata Mtito Andei pia nitaswali swala kamili, au nimefunga Mtito Andei mimi taabani sifai kula. Kujua haiathiri katika barabara, kujua inaathiri ndani ya mji. Sijui kama kidogo kumegusika gusika. Umepata? Shukran. Naam. Kuna chochote kingine? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.